Najua kazi imekuwa mingi manzi. Eh? Ukienda huku na yani kichwa yangu ni iko busy kama propeller ya gari. Hmm? Jioni nitakuja na amri za ndoa. Lakini before niendelee lazima ni brief mbili tu. Hizo zingine nane nitasema baadaye. Unajua kwa ndoa kuna vitu vingine viwili ziko muhimu sana ukilala na bibi yako ama bwana wako kwa kitanda. Lazima uoge kama unaenda kulala. Lazima ubrush meno kama unaenda kulala. Not that mwingine amebrush, mwingine hajabrush, mnakuhusiana kule. Mwingine ananuka tujui umeweka mdomo wapi. Okay, that's not my topic. Senior Dave alikasirika jana sana. Na najua hiyo ni mambo inakuanga hivyo. Analysis ni kama politicians. You know, ukifanya analysis blindly unaweza haribu vitu mingi sana. Unaweza haribu mambo mengi. Eh? Unaweza haribu mambo mengi. And if you follow someone blindly, you can also destroy many things. Unajua muda bana kusukuma, oh, hata ukifanya vibaya anakuambia, oh, umefanya vizuri. Senior Dave anafanya kazi nzuri zaidi. Zaidi. Lakini mimi kitu nilikuwa sikuwa against kazi ya Dave. Nilikuwa against venye baba Kafue alikuwa ananyoroshwa kama ng'ombe. Eh. Mimi tangu nizaliwe sijaona mtu anapigwa juu ameuza shamba yake, ameuza mali zake. Sijawahi ona na sidhani sana sitamani kuona. Unajua kitu kama hiyo hakuna kabisa, hakuna kitu kama hiyo. So mimi kitu nilikuwa na hasira nayo hiyo kuchapa baba Kafue. Ilikuwa shida peke yake. Hata nyinyi mlikuwa nasema, wengine walikuwa nasema wacha pigwe, wacha pigwe. Huyo mama Kafue ndio simtaki zaidi. Hata nimekuja kurealize that yule mtoto wake alikuwa sawa kabisa. Eh. Alikuwa sawa. Na huyu mama hakuna, anakaa kama nyoka. Anakaa kama panya, anakuuma, alafu anakupuliza. Anakuuma, anakupuliza. So Senior Dave najua alikasirika jana kwa sababu huyu the same same baba Kafue alimwepa bibi yake kwa hosi. The same same baba Kafue ni Jebu Jebu, najua anakuanga na roho safi, ile roho safi kabisa. Yeye akachukua 85 akalipa bili ya mama Kafue, which he doesn't know bado atalipiwa au la. Hiyo ndio kitu inakasirisha, inaweka Dave anakasirika mbaya sana. Which I know Senior Dave, don't worry with that. Pesa yako utapata. Kupiga baba Kafue atatoa pesa yako. Manake yeye sasa hana lolote, amekulu wanawake. Amekuliwa yote. Amekuliwa hadi matako imeisha. So sasa hii ukimichapa atoe pesa akupee, hakuna mahali atatoa hiyo pesa. Let truth be told, hakuna mahali atatoa hiyo pesa. Wacha nikuelezee. So if njia nyingine ya kupata pesa yako, at least ongea na yeye polepole, mwambie nilikulipia deni bibi yako usi. So nipe pesa yangu, lakini usikasirike, usiweke hasira juu alikuwa na pesa yako. Hiyo utalose hiyo pesa na sitaki ulose hiyo pesa. Na ikifika mahali ngumu sana, mimi I'm ready to support you ili hiyo upate hiyo pesa, spend some part of your money. So usikasirike sana, najua kila kitu itakuwa sawa na usijali, utapata pesa yako. But usimix vitu viwili tofauti. Manake ukisema ufanye kesi ya baba Kafue peke yake, you are there to help. You are there to help na usikufe moyo ati sasa unataka kusaidia huyu baba Kafue juu anakusumbua. No, do withdraw that word and focus. Ni usaidie huyo jamaa. Kama unataka mama yake, bibi yake aende arudi kwa nyumba yake, make sure umeweka waelewane au wote. Manake uweke mama Kafue arudi kule na baba Kafue ako kwa cell. Hapo bado hakuna kitu umetengeneza. Manake hatakubali kuishi na huyo mwanamke. Lakini alafu hakuna mahali itakubalika huyu baba Kafue afungwe. Anafungwa kwa sababu gani? Amefanya nini mbaya? Ameuza mali yake, hajaiba. So fuatilia hii kesi kwa makini, usikuje kubaki kwa kamba. Otherwise, subscribe.